Naam, shukran sana Rashid. Kwa sasa niko katika eneo la Lights Kengeleni Kongowea hapa. Magari ambayo yanaelekea upande wa Rifa ambao ni upande niliotoka ule wa Mombasa Beach, magari yanaelekea Kisauni, Bamburi na magari yanaelekea mjini, bila shaka huwa yanaweza kupitia katika eneo hili la Lights. Na Rashid, hapa niliposimama, amini usiamini kwamba hichi ni stendi ya gari ama ni kituo ambacho matatu, tuktuk huwa zinaweza kushukisha abiria, na ni mbali ni kwamba hapa ni stendi ya magari na vile vile ni njia pia ya watu kuweza kupita, watu wa kawaida kuweza kupita. Kwa hivyo matatu zinaweza kusimama hapa hapa na vile vile magari ama tuktuk zinapotaka kushukisha watu pia zinalazimika kushukisha hapa hapa. Na nyuma yangu itakuwa nazungumza na wale washikadau katika sekta ya uchukuzi, hasa hasa madereva na makondakta wao, uweze tu kunieleza changamoto zao, maanake hapa nilipo ni stendi ya magari na kwamba huwa kuna msongamano na magari yanalazimika kushusha abiria hapa, na vile vile kuna wale waabiria wanapopita ama wanaposhuka, hii ndio njia wanaweza kutumia. Na unajua kwamba katika kaunti ya Mombasa katika siku za hivi majuzi kumekuwa kukilalamikiwa kwamba kunaweza kuwa na msongamano. Kwa hivyo itakuwa nazungumza nao waweze kunieleza tu changamoto zao na vipi wanaweza kuzikabili changamoto hizi. Naam, bwana mwenyekiti, tuanze tu kwa majina, utueleze changamoto. Naona hapa tuliposimama unaniambia kwamba pia ni mahali ambapo mnalazimika kushukisha abiria.
Kweli, majina yangu naitwa Peter Kabwere. Majina yangu naitwa Peter Kabwere. Mimi ndo chairman wa hii stage. Changamoto zetu ni stage hatuna, mahali kwa kushukisha abiria hatuna, na hapa tuko hapa sababu hapa ndo kama ofisi. Hii ndo ofisi yetu. Ukitoka nyumbani unajua unakuja hapa unasubiri kibarua hapa. Na tuko hapa hatuna choo, hatuna nini, tuko mazingira yenyewe mengine yenye hata hatutarajii. Na imagine tuko Nyali huku. Huku wadosi wote wa Nyali wako huku. Na hata choo hapa hatuna. Tuomba serikali yetu ya kaunti tujenge hata kama choo moja hapa yenye tutasaidika nayo. Na tuko hapa siku mingi, lakini hata mvua sasa hii mvua inyeshe hapa hatujui tunaenda wapi. Tuomba serikali yetu ya kaunti kama ina uwezo ituweke hata kama ni hema moja hapa.
Na pengine ni hatari gani ambazo mnakabiliana nazo mnaposhukisha abiria ama kuwapandisha, na mnazungumza changamoto kwamba pia saa ingine polisi wako hapa hapa?
Kusema ukweli, hapa haturuhusiwi tushukishe abiria hapa. Hapa huwa tuambiwa tushukishe abiria kule, lakini sasa hapa wajua kuna mambo kama umetoa abiria Nyali, abiria amekupa change pesa kubwa kama 1000, na hapa ndo sasa unaweza tafuta change nini, ndio inabidi natulazimu tuweke abiria hapa. Kama umepewa pesa kubwa uende hapa kwa marafiki uchukue change urudishie abiria wako.
Naam, shukran sana bwana mwenyekiti. Tuongee na mmoja tu kwa haraka, kwa kifupi tu utueleze mngependa kufanyiwa nini hasa na serikali pamoja na kaunti.
Majina yangu naitwa Oscar Thuo. Mimi ni mkaaji wa Mombasa, nafanya kazi na matatu Mtwapa. Lakini ile shida tuko nayo moja, ukija ukibeba abiria mahali popote unataka kwenda kushukisha, unaambiwa hapa si stage, songea mbele. Ukienda kwa kaunti, tukizungumza na kaunti walisema katika Mombasa nzima hakuna mahali gari inaweza kushukisha mtu ama ubebe mtu, hakuna stage. Kwa hivyo lakini kuna inspector moja mkubwa moja hapo wa traffic alisema hivi, ukiwa line ya ndani unaweza beba ama ushukishe, lakini wale matrafiki wamekuwa barabarani sana sana, wale wa kaunti wanatunyanyasa sisi watu wa matatu.
Na kwa hivyo hakuna mahali pa kushukisha abiria.
Hakuna mahali tunaweza shukisha abiria, hakuna mahali unaweza bebea abiria.
Naam, shukran sana. Rashid, kama ulivyoweza kusikia kutoka washikadau hawa katika sekta ya matatu, wanasema kwamba tatizo ni kwamba hakuna steji maalum ambapo wao wanaweza kubeba ama kushukisha abiria na hazijaweza kuwekwa, na inakuwa vigumu hasa hasa ukiwa katikati ya mji wa Mombasa kwa kuwa hakuna steji kabisa, na hivyo basi wanalazimika kukabiliana na maafisa wale wa trafiki, vile vile maafisa wa kaunti ambao kwa njia moja ama nyingine wanasema kwamba huwa wanawahangaisha endapo watapatikana na makosa. Kufikia hapo, kutoka eneo hili la Lights Kongowea, narudi kwako studio Rashid.